Usalama, usalama, usalama wetu. Pamoja wezekana. Usalama, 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 usalama wetu. Pamoja wezekana. Usalama, usalama, usalama wetu. Pamoja wezekana.
Unasikia watu wanauliza, je, kuna kuwa mabadiliko au mambo mazuri katika tarafa zimoja za jimbo la Kivu Kusini kutokana na mpango huu wa PAS?
Nawaza sasa tulisema mie naikala hapa na casquette ya représentant société civile na kwanza si point focal wa BNJ, mais je suis intervenir comme quand même un partisan wa BNJ. Mais au départ VNJ mamiezi ilipita hapa balipanga balifanya plan local ya sécurité ya groupement yenye ilikuwa iliombewa na groupement. Donc chef de groupement aliomba bamuassocie, bamuaccompagne mu plan local ya sécurité juu ya groupement, na ile plan local ilikamata quand même toutes les couches za groupement. Il y avait tous les notables benye balikuwa hapa ma village za groupement mzima. Il y avait presque toutes, donc plutôt tous les représentants ba groupement, na bakakamata ile ma besoin prioritaire, kila mtu alipana kwake, pako hivi, kwangu pako hivi, kwangu pako hivi, na ile ikatumana quand même wafanye nini, baende baconstituer maintenant un tout yenye batakia kutosha kukia kuélaborer ile plan yenye tunaita plan ya sécurité locale. Na ndio ile peut-être mi naweza kumjibia ndugu mwenye aliuliza ile question, ni kumwambia kama no, ile réponse iko parce que groupement, chef de groupement aliombaga bamufanyizie, bamuaccompagner mu plan local ya sécurité ya groupement, na VNJ ikakuya ikamwaccompagner avec ba représentant bake bote, na certaines couches za communauté zilikuwa représentées, na bakapana tous les défis na tous les problèmes na ma conséquences, ma cause, manini za insécurité mu groupement. Na ile ilikuwa sasa fumbo yenyewe balienda na beba kusema kama no, banaweza élaborer maintenant plan local ya sécurité ya groupement yenye iko quand même taillé sur mesure.
Asante.
Tunaenda hapo ni kwa kupitia tu, kwa sababu tulikuwa hatujaexploiter hii maquestion mbili zenye balituposer zilikuwa ziyapata réponse yenye kwa appropriée pour que kuwe satisfaction. Ningelipenda kwanza niende kwa ya mama Sarafina ambayo aliuliza juu ya nini polisi haiko impliquée ku système ya kwenda kutraquer bale ba malfrats. Unajua kama mu serikali kila mtu iko na attribution yake. Kuna kazi yenye iko ya wasoda tu na kuna kazi nyingine yenye ba polisi nao wanaweza kufanya, soda naye hawezi kufanya. C'est dans ce contexte yenye kama unaona inakuwa ni question ya kufanya madescente mapori kutafuta, ile inakuwa ni attribution za wasoda. Seulement la police inaweza kupana ma indice d'information yenye ina permettre ba militaire kutembea na kuweza kumaîtriser situation sur le terrain. Mais lakini wakati inakuwa déjà moyen logistique stratégique kwenda kuattaquer, kwenda kubaka, ili inakuwa ni attribution ya soda. Ndio maana kuna nafasi tunaweza kuona ni cadre ya sécurité, mais soda ndio mwanaingia, kwa sababu mu réunion ya sécurité tulishtaki mafasi fulani fulani kunaonekana watu wanabeba masilaha, watu fasi fulani fulani tuliona fasi kunakosekana maposition ya baswati ba local defense, fasi ya basoda, na hizo fasi zilikuwa déjà zishakuwa déjà récupéré na forces armées congolaises wako pale, nafasi kwenye abako bale watoto ya nyumbani wako pale. Ndio maana unaona kama ziko ma service ya leta ziko complémentaire, banatucompléter kwenye mwenzake hawezi fika, yeye anapana habari, ule mwingine anafika. Tunaenda kule ingine ambayo Bizunguma alisema, ambayo Mashanga alirépondre, ni kisha kupokea wa chef de village na kujua kitu gani kinaelemeza usalama kule. Na VNJ itusaidia na tulijifunza namna gani tutafanya descente pamoja na wakubwa wa soda, pamoja na wakubwa ya ANR, pamoja na ba Ba DGM, tutaenda ma village yote, twende tuna récolter sie peke madonnées zenye ziko labda ba notable bazisemage huku, twende tuzipate sur le terrain, tupate nani réponse yenye iko appropriée kwa kisi usalama uwe assuré. Ndio maana siku za kesho mtasikia shefu alipanda na basoda, alipanda na polisi, alipanda na ANR, alipanda na watu ya société civile, alipanda na watu ya banaenda bote, wanaenda kutafuta tu qu'est-ce qu'ils peuvent faire, qu'est-ce qu'ils peuvent trouver pour que amani ifike kule. Labuda mwenye anaweza kuwa anatuleteaga mabari anafichaga zimoya au vitu vyetu haviwezi kutransmettre habari zimoya zingine, anasemaga zingine ni sawa. Mais lakini tutaenda kuona watu muma mingine yabo, twende tukaone vitu gani vyenye vinaleta usalama mdogo, na tunakuwa tena mu réunion de sécurité élargie hapa, tunaitisha tena ma société civile, tunaitisha vingine watu wote, kusema ce que nous avions récolté là-bas ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Donc tutafute njia ya kuweza kuleta usalama mwingine. Ndio tufike. Bon, ninawaza kama tumejibia.
Nadhani
Tutaweza kupana mfano bora ambao tangu mradi imekuja ya VNG yenyewe inaonekana kama inasaidia wakaaji au inasaidia communauté. Tuna mfano mmoja, najua ni VNG ndio imesapoti. Kulikuwa coupure entre chefferie na groupement, c'est-à-dire mambo haikuwa inaendeka parce que fait que chefferie iko dirigée na Sa Majesté Mwami Kalingishi kama vile entité na groupement entité décentralisée, na groupement iko dirigé par chef de groupement Christian Mabaro kama vile entité déconcentrée. Na ile relation ilirudia kwa sababu tulienda Uvira na Sa Majesté Mwami alikuweko pale pamoja na collège yake, na chef de groupement alikuweko pale pamoja na collège yake, na tumefanya siku 2 na chefferie na groupement imepatana, na kuko acte d'engagement yenyewe imesainiwa na Sa Majesté Mwami, imesainiwa na chef de groupement Christian Babaro. Donc c'est-à-dire uhusiano imerudia na acte d'engagement iko. Donc ile ni soubassement juridique, watu wanafanya droit wanajua ile. Ile ni moja mfano nguvu ambayo imesaidia, inaonekana vizuri katika hii projet ya VNG.
Hii mradi ya expert vraiment ilitusaidia sana tena sana, kwa sababu leo wamama na sie tulishajua kazi ya mama naye kujiimpliquer msécurité ya mwingine. Na ya pili, balitupatia nguvu si wamama, kwa sababu kwa leo mama naye iko na droit ya kwenda kulomba réunion ya forum ya groupement, anajiplaindre mbele ya chef de groupement, ampatie naye wakati wafanye forum ya groupement. Ilitusaidia sana. Pia na si wamama leo kama tunaanza jikuta maréunion ya sécurité, maréunion fulani fulani juu ya maendeleo ya mwingine, c'est parce que tulikuwa sensibilisés na expert, baliformer bakubwa wetu na bakubwa kweli baliconsidérer le mafundisho. Pour le moment mama naye biko na mfaire participer mu réunion ya sécurité, mama naye anacontribuer mawazo fulani fulani. Ile muradi tusaidia sana. Isitoshe na mungambo ya sécurité changement iko, tulikuwa tushakuwa na maenlèvement za mingi sana sana tena sana, lakini tulipata mafundisho, bamama walisaidia kudénoncer, bababa walisaidia kudénoncer, mais hivi ile makidnapping inaenda inapunguka. Ndio maana ile muradi be wanasema hawaoni changement, mais ngambo yetu si bamama tunaona changement. Jupiko mangambo ile bamama balikuwa naanza ogopa kwenda kumashamba, mais pour le moment bamama wanaanza sentir banaenda kushamba, banavuka mai, tunaona kama changement iko na ile kazi vraiment VNG iko inatumika, tuisoutenir comme partenaire wetu. Merci.
Tena ku nyumba kumi, banyumba kumi, unajua kama notable alipatia banyumba kumi kazi, zile nyumba kumi zote ajikaze kukuwa na wasensibiliser juu ya kuleta amani. Na mimi nitafanya ile kazi katika vikundi vyetu. Mimi niko animatrice, naendaka naambia watu kumakanisa, kumadispensaire, ndaenda napitisha ile message kusudi tulete amani. Tukuwe tuna avouer, tukuwe tunasema kama tunaona kuko mambo haiendeki, tukuwe na Tutoshe woga, tuko tunasema.
Asante.
Tunaomba tena kama ombi waendelee kufaire participer wa mama kwa ajili ya kutafuta amani, kwa ajili sisi wa mama tunajuaka vya mingi sana, tunaweza kusaidia kwa ajili ya huyo mradi. Asante.
Nataka kusema kama sisi kama shirika la raia ni kujikaza tu kuendelea na imiza communauté wajikaze, wakuwe na ile culture ya kudénoncer, wajikaze wakati wanaona vitu vyenye vinahusu sécurité au vinataka kunuire ku sécurité, wajikaze waalerte mbele ya wakati, waone wakuu viongozi, na wakuu viongozi watatafuta suluhisho kwa ile. Sisi kama shirika la raia tuko pale juu ya kusensibiliser, tuko pale juu ya kuzamirisha watu watoke mu vitu vibaya na walete amani katika mji wetu.
Mashanga sijui ametuwezesha, na nitawaambia tu niliwapea namba ni 099 20 60 384. Kama uko na ingine maoni yako yote, hata tushamaliza kipindi, n'hésitez pas kuandika texto, unaituma, tutaipata na itafikia partenaire, na siku ingine vile vyenye munadai vifanyike, njo watashuka tena kuya kuifanya. Ni kwa ile numéro niliwapatia ya 099.
Usalama, usalama, usalama wetu pamoja wezekana. Usalama, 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 usalama wetu pamoja wezekana. Usalama, usalama, usalama wetu pamoja.